Ya, kupanga nilipanga.
Okay.
Nilipanga sema kuna dogo nilikuwa nakaa naye, yule ni ndugu yangu kabisa. Nikawa na chill naye, tulikuwa tumekaa siku moja bwana, nikawa nimetoka nimeenda cheka tu. Kulikuwa kuna show fulani hivi, there's a weekly show. Nimetoka nimepata zangu hela pale, nimerudi kesho yake. Nikasema hii kila kabla sijaitumia vibaya, acha ni fix vitu fulani ndani kwanza hivi. Nikajaza gesi, unajua ile. Nimejaza gesi, ninunua vyakula, sijui nini vitu kama hivyo, baadaye nikatoka nikaenda kwa washikaji one time. Nimerudi jioni nakuta kuna demu amekaa ndani mle.
Okay.
Sasa nikajiuliza huyu demu vipi? Nikajua labda ni amekuja tu kumcheki. Rrrr, saa 2, saa 3 demu yupo, nikamuuliza mshikaji vipi? Mpaka sasa akaniambia da, nikwambie tu kweli. Alafu ni ndugu yangu kabisa huyo mshikaji. Nikamwambia nikwambie tu kweli huyu dada nilimpa mimba. Sasa kwao wamemtimua, ila ameniomba siku 2 hizi, alafu ataondoka narudi kwao mkoa. Nikamwambia siku 2 basi it's okay. Haina noma. Mimi nilichokifanya nikaenda kwa wanangu. Unajua ile unakaa na washikaji. Unakaa na washikaji mnapiga story, unajifanya muda umekutupa mkono ukiwa pale unalala.
Kwamba stories zilitupitia.
Yaani kwamba stories zinapigwa zinapigwa baadaye ndio ishafika saa 7.
Ah, umemaliza.
I don't know, vipi hebu ngoja tuangushe tu.
Okay.
Tena zangu kesho. Alafu na washikaji wanaelewa kwa sababu si wanajua mimi nina kwangu.
Yeah.
Wanaelewa. Kwa hiyo hivyo ikaenda siku ya kwanza, ya pili, wiki ikakata. Kwa hiyo inakuwa kazi yangu mimi muda unatupa mkono huku, kesho anatupa mkono kwa mtu mwingine.
Ooh.
Yaani mimi ni mtu wa kutupa mkono na muda tu.
Yo. Ikawa lifestyle yako.
Nalala kwa washikaji hivyo, unajua hiyo.
Yeah.
Ikaenda mwezi. Bado yule mdada yupo tu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaongea na mshikaji yule, nikaona kama anazingua. Nilichofanya mimi nikasamehe vyote.
Okay.
Nikapotezea, nikamwachaga mshikaji pale, mimi nikaanza maisha mengine.
Kwa sababu.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.